Sheria Ngowi yeye anakuambia kuwa watakoma. Watakoma na lipi? Ni baada ya kuziona jezi za Simba Sports chini ya mzabuni wake Sandaland the only one. Mimi nipo stesheni hapa kuzungumza na wadau kubwa, hasa tunafahamu hivi sasa ni maandalizi ya msimu ujao na wiki ya Simba Day imezinduliwa pale mji Kasoro Bahari nyumbani kwao na Salum. Tupo kuzungumza na mwana Young Africans, nini ambacho anataraji kukiona katika klabu yake, hususan tarehe 29 wao wanakwenda kuzindua jezi yao pia. Kama ambavyo Sheria Ngowi anasema watakoma. Watakoma kwa lipi? Jezi itakuwa ni hatari au itakuwa ni hatarishi? Wali gani?
Eh bwana, kwangu fresh.
Uko vizuri Salum?
100 chini ya 100.
Mambo yanakwenda?
Yaani buruburu.
Mpumelelo mwana wa mfalme anawapa furaha.
Vibaya mno, vibaya mno, vibaya mno.
Mna enjoy.
Ni raha tupu.
Mna enjoy.
Ni raha tupu. Unajua kuna uzi na nguo, hii nguo. Kuna uzi na nguo, nisikilize kwanza. Ndio ulimuuliza hapa, sanda yako unapata lini? Maelezo aliyotoa kumuelewa. Amesema anakwenda sana lini, kuna vitu vya ajabu ajabu. Sanda yake anapata lini? Hakujibu. Sawa, akaanza kurukaruka tu. Oh, unajua ana kuna Sandaland, shauri ya Sandaland kampuni. Sawa. Sisi tunashukuru. Ndugu zetu tumeona vitambaa vyao. Sawa. Ehe, vitambaa vyote tumeviona. Vyote vitatu, vyote vitatu. Lakini ukitaka kuiona jezi yenye quality, yenye soko, yenye hadhi za kimataifa, subiri siku 3 zijazo.
E bana, Young Africans ukiachilia mbali masuala ya jezi, ipo kwenye maandalizi kule Afrika Kusini kwa Madiba.
Ndio.
Umeziona mechi mbili so far, unatazama vipi viwango vya wachezaji wako kuelekea tarehe 4 ambayo ni tamasha la Wananchi Day, lakini tarehe 8 na mwendelezo wa msimu mzima 24 25.
Asante sana. Kwanza kila mwenye macho anaiona Yanga ilipo na anaiona Yanga inafanya nini, ili uweze kugundua faida yako au ulicho nacho kina ubora gani ukione. Sawa. Ndio maana Yanga ipo katika michezo ya wazi kabisa, kila mtu anaiona. Sawa. Yanga tumefunga, tumecheza na wazungu, sio wazungu, wazungu. Tumecheza na wazungu, tumekula 2-1. Sawa. Lakini aliyeamka, kila mmoja aliyeamka. Hakuna aliyeamka akasema bwana Yanga bwana imefungwa. Kila mtu Yanga hatari. Kwa mechi yake ilikuwa mechi ya kwanza. Mechi ya pili tumecheza na Ndegele zetu, tumewaona pale. Wamechezea kimoko. Sawa. Na mfungaji wa mechi ya kwanza alikuwa Jumanne, kaipiga kwa kati ya ndani. Mechi ya pili kati ya bwana Mpumelelo, umeiona. Mechi ya tatu tunakwenda tarehe hiyo na Kaizer Chiefs, utaiona. Sawa, Jumapili. Sawa. Mtu mwingine mwenye timu yake, mwenye jukumu lake, sawa, mwenye project yake anakutia tatu zingine kuonesha sasa ubora wa Yanga uko wapi. Kwa hiyo nini maana yangu? Maana yangu ni kwamba tunaenda kukiona kikosi cha Yanga ambacho kina maboresho makubwa ukilinganisha na msimu uliopita. Wenzetu hapo gizani bado mpaka dakika hii. Sawa. Mtu anakuambia oh, Simba kali, kaiona wapi? Inafanya nini? Umeelewa? Kwa hiyo wao wangezungumza basi ni watu na watu tumesajili, tutawaona tarehe leo tarehe 3 ndio atawaona. Lakini hatujawaona, maneno yabaki wao tu Rastafari tutaona huko huko.
Kuna mchezaji ana project na Young Africans.
Ndio. Anaitaziki.
Akumbe yule ndo mchezaji pekee ambaye ana project ndani ya Simba.
Amepewa project kuisimamia project ile, na ndio maana maagizo yake ampate Chama, ampate Dube ili project aliyopewa ikamilike.
Project yake ni ipi hasa ndani ya kikosi cha Young Africans?
Oho, ubingwa klabu bingwa.
Hiyo ndo project ambayo imembakisha hapa.
Hiyo imebakisha pale kwamba wanayanga wanahitaji project yao kukusanya vikombe msimu huu vikiwemo vya ligi ya nyumbani, lakini kubwa hasa ni klabu bingwa. Kama sio nusu finali, basi finali tukamchukua mwali wetu tuje nyumbani. Hiyo ndio project ambayo Aziz Ki amekabidhiwa kuifanya kwa Young Africans. Umeelewa? Kwa mantiki hiyo timu inaonekana ipo kwenye maandalizi mazuri, na ndio maana hata yale maandalizi yetu timu ambazo tunacheza nazo ni timu zinakupa ushindani. Uwezo kusema na kwenda kufanya vizuri, unasema chooni, watu hawakuoni. Sawa, wale bodaboda kama nao, wafanyakazi wake tuwabesi la daraja pili. Si unajuaje? Kaitathmini timu wanacheza nayo. Hiyo vitu vitatu wanacheza navyo. Ile timu yenyewe daraja la pili iko chini. Na wewe unajua sasa unakwenda pre-season naenda kuandaa timu. Unakwenda kwenye nchi ambayo ligi yake inaendelea, hupati timu ambayo inacheza. Sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia ligi zote zinaendelea kucheza? Kwa kuna nchi zilikuwa timu zake zimesimama. Kwa angeenda kule wakapima tukawaona na wao. Leo hiyo kutuambia mtu asema kaniambia timu yangu nzuri na nani na nani. Mimi namwangalia wewe yuko bado kwa maigizo. Umeelewa?
Salumu, wanakwambia kuwa wao wana mpango wa kuwapima umri Wachezaji wa Young Africans tarehe 8 kwa sababu wana vijana na wanakwenda kuuliza maswali kuwa wachezaji wa Young Africans wana umri wa miaka mingapi?
Ndio.
Wewe unazungumza lipi? Wao wanazungumza hivyo.
Wao wanakutumia umri, sio kuchukua ubingwa basi. Shida yetu ni hiyo. Kila mtu ana mpango yake. Mpango wao kuleta vifaa kwa ajili ya upimaji. Si hatuwakatazi jambo lao. Sisi tunakwenda kwenye mechi kupata matokeo na kuona kikosi chetu kikoje basi.
E bana, baada ya taarifa ya Simba Sports kutoka kuwa Kibu Dennis hajawasili kambini, semaji wenu yeye hupenda kujiita mwenyekiti wa wasemaji Ali Shabani Kamwe akapita nayo hiyo, kafurahi sana, akaenda Insta live sema kwamba Rastaman wapo naye kule South Africa. Ninyi wewe unazungumza vipi kuhusiana na Kibu D? Wengine wapo ambao wanasema anaweza akaenda Young Africans.
Unajua lile semaji la viwango. Sawa? Semaji la viwango. Alafu ninachokisema linajua nasema nini. Lile semaji. Mimi wewe big up sana jamaa lile. Tunapozungumzia nani Kibu Dennis. Kibu Dennis sisi tunatia chaka hawa. Sawa? Huyu bwana anakwenda nyumbani kwa wananchi. Hao wakata pressure bure. Sawa bwana. Wakao kamtia simu mkataba wao, sio mtia kitia uchumba, wanajua wenyewe. Lakini msemaji wao wanasema msemaji wa mchezaji wa kwao. Sio wanasema wao. Na baba wao tumeiona kwamba mchezaji hayupo kambini. Sawa. Lakini jana juzi katambulishwa wapi? Norway. Sawa.
Ametambulishwa kumbe?
No, Norway yuko kule.
Ameshatambulishwa?
Sasa Ally Kamwe. Anachofanya kuvunja mkataba na Norway.
Yaani Young Africans mwende mkavunje mkataba Norway.
Sio ipo. Sasa
Sasa kwani Kibu kasajiliwa Norway na ni mchezaji wa Simba?
kwa mchezaji wetu ndio maana mkataba ununuliwa unavunjwa.
Sasa kavunja vipi mkataba na wakati Simba wanatambua kuwa Kibu ni mchezaji wao?
Wao wanasema hivi mchezaji ana mkataba na wewe akaishi kwa mke umemuoa afu anakaa jirani. Huyo mke wako. Wajiongo, waache maigizo. Waache maigizo.
Sasa anayefanya maigizo ni Kibu au Simba?
Viongozi wa Simba
Maigizo yapi na wakati stahiki zake zote?
ya kudanganya mali yao, kwa mali yao. Wewe unasema Kibu wa kwako afa yupo mpaka leo kambini hayupo.
Sasa wakala wa mchezaji anadai kuwa mchezaji ni mali ya Simba Sports.
Kwani wakala ni mzazi wa nani?
Wakala ndo anayehusika kwenye swala.
Wakala ni mzazi wa nani? Anamsimamia nani? Mchezaji.
Kibu Dennis,
Sasa atasimamia Simba?
na yeye ndo anakiri kuwa Kibu tayari amemalizana na Simba Sport, ni mali halali ya Simba Sport,
Basi wamlete.
kwamba wakamchukue Norway, atarudi tu hapa.
Wamlete huku. Subiri utambulisho, utamwona Rastaman pale.
Utambulisho upi sasa?
Wa wachezaji wa Yanga Afrika.
Wajiani wote wasibaleke.
Na huo Jumanne sio Baleke. Jumanne. Huo Jumanne ushapita, wewe waache Jumanne.
Jumanne kamanda wa kanda maalum.
Jumanne utamuona atambulisho rasmi na huyo Rastafari unayemzungumzia wewe, nipe muda.
Kwa nini mnamuita Jumanne na sio Jiani?
Si hatujawahi kumzungumzia jana, sijawahi kuwa naye. Jana nilikuwa hatujawahi kuona jana.
Hamjawahi kuwa na Jiani. Kwa siku ya utambulisho mtamuita Jumanne.
Utamuona Jumanne Baleke.
Jumanne. Na wewe unaingia kwenye mfumo.
Kwa sababu kuna watu wanataka waingie na wameshaingia bila kujijua. Unajua Jafet, kwa hivi unapokuwa na kitu kizuri, kila mmoja anapenda kuwa sehemu nzuri. Sawa? Unapokuwa na mshahara mzuri, kila mtu anapenda kupata mshahara mzuri. Chama, Baleke, Baleke, Dube, sawa? Jumanne Baleke nazungumzia hapo. Wanafahamu Yanga ilipo. Leo hii nikwambie Jafet kitu kimoja, mchezaji anakula sahani moja na rais wa timu. Sawa? Mchezaji anapiga danadana, hana shida kumwona kiongozi wake. Wanacheza kama marafiki. Leo hii hebu niambie, tangu Chama kaanza, leo anakaa na Mo.
Kwamba unataka tajiri aende akapige danadana.
Wewe unasemaje? Ina maana mnaishi kama familia, ndio maana wachezaji wote wazuri kuna kitu kizuri anakipenda.
Kwani wewe ushamuona Ghalib anakwenda kupiga danadana?
Wewe hujamuona? Mpaka na Kibudei yuko.
Sijamuona Ghalib.
Wewe hujamuona?
Namuona Rais
Basi mfuatilie. Njoo mazoezi nani hivi utamuona. Utamuona bro.
Salumu na Mbwembwe. Sasa unapiga kamba
Na anapiga danadana na akikunja kanzu yule bwana yule. Hatari. Wewe unaweza kumuona kanzu?
tajiri huyo.
Tunasubiri wauza tende waje. Kuna watu huko wa dini wauza tende wakitia timu hapa kifo wanacho.
Nini unachozungumza kuelekea tarehe 4?
Asante. Tarehe 4. Tarehe 4. Kuna nini tarehe 4?
Haujui?
Mtaje ili kuzungumzia hapo. Kuna nini tarehe 4?
Haujui kinachoendelea tarehe 4 mwezi wa 8?
Kuna nini tarehe 4? Kuna nini?
Tarehe 4 kuna Simba Day.
Kuna nini? Nyosha maneno.
Wewe tarehe 4 hujui nini?
Nyosha wewe kuna nini?
Jiani Otos Baleke.
Wananchi.
Kwa hiyo umekubali Jiani.
Kuna mimi nimesema wewe umesema wewe. Mimi nimesema wananchi.
Sasa mbona
Wewe umesema Jean Baleke, mimi nakwambia wananchi.
asi ndio mwananchi Jiani.
Ndio siku nani? Wewe umesema wananchi. Mimi nakwambia wananchi.
Yaani wewe
Tarehe 4 tuna jambo letu. Kubwa zaidi nini? Wanayanga wote tuonyeshe sasa upendo wetu wa kweli. Viongozi wa klabu yetu wameonyesha nini wametupatia. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni moja tu, kwenda kuujaza uwanja, kujiridhisha na kitu tulichokiona kwa vioo. Kujiridhisha na kitu tulivyoviona kwenye vioo.
kwenye bio.
Wenzetu hawakwenda kuona watu wao, hawajui kuona timu yao. Timu yao hawajui kuiona. Waenda kuona watu wao. Sisi tunakuona timu yetu tuliyoiona kwenye vioo, mechi zake za kirafiki zote. Kwa hiyo siku hiyo tujae, tukajiridhishe, ndio sikukuu yetu, ndio sherehe yetu. Sisi wana sports, sisi wananchi.
Eh bana, asubuhi ya stesheni hapa tupo kuzungumza na wadau kuelekea kilele cha siku ya Simba Day pamoja na siku ya Wananchi Day. Wenyewe wanakuambia wanaringa zaidi.
Jafeti, na ukatisha kama hujamaliza kitu. Jezi yangu ziangalie vizuri hizi.
Zina nini?
Ile nyekundu umeangalia vizuri?
Nimeiona.
Ina nini?
Ina logo ya Simba Sports.
Alafu na nini hapa?
Ina mdhamini hapa.
Hapa kabla baadaye kuna hapa kuna namba ngapi?
Kuna namba ngapi?
Kuna namba iko pale juu, nyekundu.
Namba sijaiona.
Iangalie vizuri. Alafu hapa kwenye chini chini pale kuna namba 5. Unaifahamu noti ya shilingi 1000? Noti 1000. Ina twiga ili umuone unafanya hivi. Si umemuonelea? Yaani unaweza kumuona kwa hivi. Kaangalia jezi namba nyekundu ya jamaa. Ina moja, watu wameshi tusiweke mabango ya matangazo ya ushindi wetu wa goli 5-1. Wao wametuwekea. Tunashukuru sana mtengenezaji.
Nini unachokusudia kukisema?
Kwamba mtusaidia kutangaza kwamba kumbe maumivu yapo. 1-5.
Haya, nyie hamuogopi, tusubiri tarehe 4 huku tarehe 3 wanakuambia ubaya ubwela.
Na sanda zao.
Msimu utakuwa vipi? Utakuwa ni mwendelezo baada ya hapo tarehe 8, kisha ligi kuanza tarehe 16 ya mwezi Agosti mwaka ni 2024. Hapa ni stesheni, tupo bado kuendelea kupata maoni ya wadau mbalimbali ambao wamefika asubuhi hapa stesheni. Eh bana, stesheni ya hii leo iko moto kweli kweli. Nimetoka kuzungumza na Dosa pamoja na Raulens Watania wakiwekana sawa, lakini yupo Juma Mwamba mwananchi. Tupo kuzungumza naye mengi ambayo yanaendelea hivi sasa huko Johannesburg, Afrika Kusini, Mpumalanga, mji ambao wapo wenyewe kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaofuata. Mchezo unaofuata ni wa Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs ambayo inanolewa hivi sasa na Nasreddine Nabi bin Mohamed, mwalimu wa zamani aliyekuwa akihudumu katika kikosi cha Young Africans. Huwa hali gani Juma Mwamba?
Amani Jafeti, vipi hali mzee?
Salama, uko vizuri?
Namshukuru Mungu alhamdulillah.
Umeamka salama?
Tumeamka salama, namshukuru Mungu tumeamshwa. Tupo kwenye maskani yetu ya football kama ilivyoada. We are talking about football.
E bana, Prince Mpumelelo mwana wa mfalme, wanadai pale Mpumalanga kuelekea nyumbani kwao sio mbali.
Naam. Dube. Pale sio mbali.
Na jana juzi amewafurahisha wana Young Africans, naye pia amescore. Unamuonaje sofa kwenye kikosi cha Young Africans?
Dube namuona mbali na msaada wake mkubwa kwenye timu kwa sababu target ya kumsajili yule mtu ilikuwa ni hope kubwa kwa wanayanga, umeona bana, na tuliamini atatuofa vitu kama vile. Kwa hiyo yanayoendelea kutupa kwetu sisi ni hope ambayo tulikuwa tunaitarajia, unaona, na tutaona zaidi ya yale. Umeona bana, goli la score, goli zuri, goli la kifundi, goli la kiprofessional, goli la kitaalamu. Kwa hiyo kwetu sisi, na sio Dube tu, umeona bana, hata Jumanne Baleke tutaona mengi, umeona bana. Stephane Aziz Ki ataendeleza mwendo wake ule ule, umeona bana. Huku kati kuna mtu anaitwa Duke Abuya, nafikiri umemuona rafiki yangu.
Usimtaje huyo.
Lazima nimtaje.
Usimtaje, usimtaje.
Tunamuita Michael Essien.
Kesho tarehe 8.
Ushawahi kumuona Michael Essien?
Kwamba yule ni Michael Essien
Astaghfirullah. Ushawahi kumuona Michael Essien?
Usitaje hiyo.
yupo
Chelsea unakwambia ndo Abuya.
Duke Abuya.
Yaani daktari pale ana kazi sasa hivi.
Khalid Aucho.
Daktari ana kazi. Naona sasa hivi kuna nilisema jana pale, Yanga sasa hivi kila namba ni competition. Kila namba inagombaniwa sasa hivi. Ukicheza chini ya kiwango unajishusha mwenyewe. Hiyo ndo Yanga sasa hivi. Sio mchezo Jafet.
45 za kipindi cha kwanza ulitazama vipi, na pale ambapo maingizo yaliingia kina Stefan Kiazizi, kina Clatous Mpumelelo, nini ambacho ulikibaini kwenye 45 za kwanza tofauti na 45 za kipindi cha pili
Yes, 45 za kipindi cha kwanza nilikiona kitaalamu sana kwa sababu tuliweka vijana ambao experience ni ndogo, umeona bwana. Wamecheza walivyocheza, mpira ikawa 0-0, lakini walivyoingizwa sasa ambao wanaitwa wazee hao. Umeelewa bwana? Ndio faida yao imeonekana.
na goli likapatikana?
Goli likapatikana kabisa.
Wazee wana umuhimu, waheshimiwe.
Jana niliongea pale, Yanga ina watu ambao washapigana vita. Simba na watu ndo kwanza vita wanaenda kuikutia pale. Sasa ni vitu viwili tofauti tayari hapo.
Unakubali Young Africans wazee mnao na mnatamba nao?
Wakubwa dawa wapo na faida yao na faida yao umeiona juzi.
Wale imeonekana pale.
Umeona bwana. Kwa hiyo kipindi cha pili kilivyoingia unaona matokeo na tulikuwa tuko under pressure all time. Umeona bwana, mpira unacheka na wenyewe wamekubali kwamba first half wale vijana hao waingia tofauti.
Bana, uzi wa mtani wako umetoka na wao wanatamba nao na kuvimba nao.
Mama yangu.
Mbona mama yako anahusikaje hapo kwenye hizo jezi?
Haki ya Mungu. Mimi nilivujisha mapema hizi kwamba bwana magari yametoka tena.
Sasa yale ni magadi
Juzi magari yametoka tena. Iangalie ile ya blue.
kwamba
Bwana, sisi tuna designer yule Ngoi nilisema yule achaneni naye. Yule kwanza nikupe na asili yake japokuwa kwa sababu ndo nakaribia kutoka. Yule huwa anajifungia ndani. Chakula analetewa huko huko.
hataki kutoka.
Akifanya designing anaweka kitu kimoja pap, afu anaondoka zake. Baada ya masaa kadhaa anarudi anaiangalia ndo kazi yake mzee, anawavesha mpaka marais yule mtoto. Kwa hiyo kitakachokuja sio mchezo. Niwaambia hata jezi kununua kuzua 200,000. Hatushangai. Sasa hizi jezi 10,000 hizi.
Kwa hiyo watakoma
Mimi hata 20,000 siwezi kutoa wewe. Unaweza kutoa jezi 20,000?
5,000 store.
Hii sanda unaweza kutoa 20,000 wewe?
5,000 store hii.
lakini sanda siwa mnazinunua nyie.
Sanda kwa Waislamu ni kama ada ile, lazima iwe ndani.
Kwa sanda mnavaa.
Tunavaa kwa kipindi gani sasa? Ndio swali hapo.
Ndio watu wanajiuliza hapo, 8 mtavaa.
Wewe mwenyewe jiuliza. Huyu kajizika mwenyewe. Sanda inavaliwa kwa kipindi gani? Kwa sisi Waislamu, huku wengine wanavaa suti. Kwa kipindi gani?
Wao wanadai tarehe 8 pale watakwenda kuwapa sanda zenu.
Yaani huyu jamaa kabugi kweli kweli. Yaani unajua kuna muda wanatafutia wenyewe maneno ya kusema. Ndo kama kwa nini kaeka sanda asimalizie Sunderland?
Yeye ndo mbunifu ameamua.
Ndio ubunifu, ndio maana nimekwambia Ngoi achana naye, hawezi akampata yule mtu.
Ila imalizi msimu utabadilisha brand.
Ubunifu jezi kama ile rafiki yangu. Si bora ongezea za mwaka jana hizi hizi rafiki yangu. Hamna kitu kabisa.
Yaani za msimu jana warudie msimu huu.
Ndio kwani kuna mwaka salivalishwa nani dela zile zile. Yule nani alibugi yule mtoto nani yule? Vunja bei.
Mjabei.
Mzigo umechelewa kutoka kawavesha.
Zilitoka lakini kwa
Zilitoka zile, unajua kwamba kitu kilichofanyika mwaka juzi. Hata wanawake tunaona wenye sherehe zao madela wakosi watachangishana hata 10,000. Yaani wana shughuli yao lakini hata 10,000 10,000 watachangishana watavaa sare. Lakini mwaka huu ilikuwa aibu, Simba wana shughuli na jezi wa kuvaa. Sasa bora hata ungevaa zile.
Bana, tumalize lipo nalo la kuambia wananchi kuelekea Wananchi Day. Tiketi zipo lakini mwitikio kama vile si mkubwa.
Mwitikio mkubwa sana. Unajua Simba nani Yanga sisi tunaenda kitaalamu. Sijui umenielewa eh? Kuna ratiba imetoka kwenye social media, ishatoka kwenye magrupu yetu, ratiba yetu yote mpaka mwisho wa tarehe ya kucheza game na ndugu zetu hao. Kila kitu kimejieleza, jezi lini, umeona bwana, Yanga Day ni lini, kila kitu. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa, hamasa iko ya kutosha. Tuna confidence ya kutosha kwa kikosi chetu. Umeona bwana, benchi la ufundi tuliokuwa nao, tajiri tuliokuwa nayo, Engineer Hersi president kama unavyomuona, hajaongea kitu mpaka leo hii, wanapiga kelele tu hao wamshawishi mzee Magoma. Kwa hiyo Yanga kama Yanga tuko vizuri, tunasubiri tu siku ya kuzika, kwa sababu kama sanda washanunua wenyewe. Maana maiti kajizika mwenyewe wanasemaga. Kwa hiyo tunasubiri kuzika tu.
Kumbe maiti pia ina uwezo wa kutembea kuingia kablini.
Maiti anaweza kujizika mwenyewe. Unajua kwa maana gani? Kama ana mali zake anaweza kutumia. Kwa hiyo Simba kashanunua mwenyewe nani? Kashajinunulia mwenyewe nguo ya kuvalika.
Basi mimi nikushukuru Juma Mwamba.
Asante sana Jafet bwana.
Ngoja tuachie.